Pia la presenter Muhsin Kimonje, moja kwa moja tupo na Akilimali Makame JR Chem, mchambuzi ana mambo mengi sana siku hizi. Tutazungumza naye kichambuzi, lakini tutazungumza naye kishabiki kama mwanachama hai wa Young Africans. Makame, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Bana, jezi zimeanza kuwa ndogo.
Jezi ndogo yani kwa sababu sisi tushazoea hivi tulivyo, kwetu ni kawaida. Yani kushinda Yanga ni kawaida sana.
Sawa. Jana baada ya Young Africans kuweza kupata ushindi ugenini, goli moja limepeleka furaha Jangwani. Tuliona watu wengi sana walijitokeza na kama vile hawakuwa wanaamini, kuanzia wachambuzi, mashabiki na wadau mbalimbali. Pongezi ni nyingi, maana mpaka mama leo amewaposti. Mnajisikiaje? Bila shaka mlimisi sasa kupostiwa na mama.
Kiukweli hili jambo ni kubwa ambalo tuko natamani wengi, lakini kilichotuumiza zaidi sisi au kilichotufurahisha zaidi, kitu ambacho kwa kinauma kweli kweli ni kwamba comment za wadau wa soka, mimi napenda kuwaita wadau, wachambuzi, wadau na mashabiki wa timu ya upande wa pili, ni kwamba wengi wao walishatutoa mpira huko hivyo, yani huwezi kututoa kirahisi, hauwezi ukatutoa kirahisi namna ile. Kwa hiyo mimi napenda sana timu yangu ikiwa inakosolewa, napenda sana yani sipendi timu yangu iwe inasifiwa, huwa sipendi kwa sababu timu ikisifiwa inabweteka, lakini timu ikiwa inakosolewa mara nyingi timu huwa inainuka, hata wachezaji wanapata moyo wa kupambana kwa sababu ya kuwaonyesha wale ambao walikuwa wanaibeza hawaipi nafasi kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo timu ikikosolewa huwa inakuwa na moyo wa upambanaji sana.
Kwa performance jana Young Africans imewashtua watu wengi sana. Umekuwa ukizungumza nyie lengo lenu si kwenda tu makundi kuhakikisha kwamba mnarejea tena nyuma, ni kwenda kubeba ubingwa wa Afrika. Nafasi ya Yanga baada ya kwenda katika hatua ya makundi, unaiona safari ndio imeanza chini ya Profesa Nabi?
Ni kwamba Yanga malengo yetu kutokea mwanzo wa msimu kwa upande wa ngazi ya kimataifa ni kwamba lengo la Yanga ilikuwa ni tuwe timu ya kwanza kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kuuleta nchini Tanzania. Lengo ni hilo, lakini tulitolewa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, tukarudi kwenye CAF Confederation Cup ambalo hatujalibeza, tuko nalo sambamba, tunaamini ni kombe la Afrika. Kwa hiyo iwe klabu bingwa au shirikisho, sisi tunalitaka tuwe timu ya kwanza kuchukua ile kombe na kuleta Tanzania. Ili kuthibitisha hilo ni kwamba tumeanza mapambano ambayo yamekolea moto. Sasa hivi tumefuzu hatua ya makundi na sisi lengo letu liko pale pale, hatujatoka nje ya mstari kwamba tuwe timu ya kwanza kuleta ubingwa Tanzania. Hivyo upambanaji upo ni mkubwa na hamasa ipo ni kubwa kwa mashabiki. Nafikiri tuna kazi ya kufanya ili kuweza kusapoti mechi za nyumbani, tuweze kushinda nyumbani pia. Kama tuna uwezo wa kushinda ugenini, imagine tukishinda na nyumbani, tutakuwa na pointi nyingi sana kwenye kundi letu. Tutakuwa timu ya kwanza kufuzu kwenye kundi ambalo tutapangiwa. Kwa sababu mimi nikiangalia zile timu ambazo zipo pale shirikisho, Yanga ndio timu yenye wachezaji quality zaidi kuliko timu zingine zote ambazo zimefuzu.
Nimepitia comment za wadau bwana, wakati CAF wameposti idadi ya timu ambazo zimeenda makundi. Kuna mtu akakomenti hajapenda kile ambacho kimetokea, Yanga imewekwa ya mwisho kabisa.
Yanga imewekwa ya mwisho kwa sababu inawezekana labda herufi yetu Y. Kwa hiyo kama ni Y fresh, ila sisi tukae popote pale. Sisi tukikosolewa ndo tunakuwa moto zaidi. Haina tatizo wala nini. Ila kwa sisi kama Yanga hatuna sababu ya kuchagua nani tupangwe na nani, si tupangwe na nani. Sisi tunamtaka yoyote yule. Tunamtaka yoyote, awe Pyramids, awe Sui Berkane, awe nani, awe TP Mazembe, tuko tayari kupambana Afrika. Kwa hiyo tuna kila sababu na tuna hamu kubwa sana siku ya kupanga makundi ifike. Nadhani ni tarehe 16 of course. Tunataka tupangiwe na mtu yoyote na timu yoyote ili tuionyeshe Afrika kama sisi dhamira yetu tunataka kuwa mabingwa wa kombe mojawapo ndani ya CAF. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Yanga, mechi za nyumbani kama tukipangiwa makundi tujaze uwanja, tuisupport timu. Si timu yetu ni nzuri sana, isipokuwa mara nyingi tumekuwa hatuna bahati, huwa tunapangiwa timu ambazo zina kwenye mtoano, timu ambazo zina tamaa pia kama sisi. Ndio kitu ambacho huwa kinatufelisha mara nyingi. Sio kama timu yetu Ina uwezo mdogo. Kama tukipangiwa na timu ambazo zina uwezo kama sisi, huwa pressure yetu inakuwa kubwa sana. Tunakuwa na pressure kubwa, tunasahau tunafanya nini. Tunajikuta tumepoteza mechi nyumbani, tunakwenda ugenini, ndio tunatolewa kama na Al Hilal vile. Lakini tunashukuru Mungu tumerudi kwenye nafasi yetu, tumerudi kwenye upambanaji. Najua wapinzani wamenuna sana Yanga kuingia hatua ya makundi. Tunawaambia sisi tulikoingia tuna uwezo wa kufika fainali, lakini wao walipoingia wapambane na Mungu pia awasaidie sana, kwa sababu hali ni mbaya kule.
Sawa. Babu Kaju Salum Abubakar Sure Boy ameingia katika moja ya wachezaji ambao wameimbwa sana katika mchezo wa jana kwa performance yake, utulivu wake. Wewe kwa upande wako mchambue kidogo, maana sometimes umekuwa ukichambua ili soka hasa wachezaji mmoja mmoja. Hebu tuchambulie kwa ufupi tu Salum Abubakar Sure Boy, performance ya jana unamfananisha na nani kwenye ligi ya Tanzania bara, lakini pia na kule Ulaya kwa ujumla?
Kwanza Sure Boy ni mmoja tu hapa Tanzania. Sure Boy ni mmoja tu. Lakini kingine ambacho naweza nikakisema ni kuisifia Yanga. Yanga ina wachezaji quality sana. Quality ya wachezaji wa Yanga wengi wanaelekeana ukubwa. Sasa anapopata mchezaji nafasi mmoja, kila akipata nafasi mchezaji mwingine ni kwamba anaonesha kitu ambacho anacho, kitu ambacho ni tofauti na mwenzie alichonacho. Jana unaweza ukashangaa, kwa mimi nayemjua Sure Boy siwezi nikashangaa, lakini jana Sure Boy ameonesha kiwango kikubwa katika mechi kubwa, katika mechi dume, mechi ya kiume, ameonesha kiwango kikubwa cha kiume kiukweli. Amepambana, amecheza mpira ambao performance ilikuwa kubwa sana upande wake. Alikuwa na siku nzuri sana Salum Abubakar Sure Boy Babu Kaju, kwa sababu ukiangalia amekosa michezo mingi hapa katikati, ila amekuja kuaminiwa kwenye mchezo mgumu sana. Mimi nampa credit Nabi. Nabi amefanya jambo kubwa sana kuweza kufanya rotation ya kikosi chake, kumuingiza kwenye kikosi kwenye mechi ngumu sana Salum Abubakar Sure Boy. Najua alivyomwambia, najua maneno aliyomwambia. Na Sure Boy naelewa anavyoelewa. Naelewa ni mwepesi sana kuelewa Sure Boy. Alimpa kocha kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji, pengine hadi amezidisha mpaka unaweza ukashangaa. Amepiga pasi nyingi, alikuwa anazunguka kukaribia uwanja mzima, anakaba, anapiga mipira kwenye njia kupitia kwa mawinga ambao tulikuwa nao na speed kali. Jana ukiangalia pia Bernard Morrison alikuwa na utulivu mkubwa sana, alikuwa anakaba, anapanda, anarudi katikati, uwanja mzima alikuwa anazunguka. Kwa kifupi jana kilichomfanya hata Sure Boy aonekane, wachezaji wote wa Yanga walikuwa na damu ya upambanaji, walikuwa wanaitaka mechi kweli kweli. Ndio maana unaweza ukaona mpira kama ulikuwa rahisi kwa Yanga ni kujitoa tu, hawakudefense hata mara moja. Walikuwa wanaamini kile wanachokifanya, walicheza mpira wao kama tunaocheza hata tunapocheza na Ruvu, walicheza mpira wao tunaocheza hata tunapocheza na KMC, kwa sababu pasi zilikuwa nyingi, tuliamini kwenye mfumo wetu, japokuwa kwenye dakika kama ya 30 Club Africain walijaribu kutudanganya, kutuingiza kwenye mfumo wao mipira ya juu ambao sisi tulijua kabisa wachezaji wetu sisi wengi wafupi, kwa hiyo hatuwezi kutumia ile mipira yao mirefu, walikuwa wametuzidi vimo. Tukawa tunarudi kwenye mpira wetu, tunakuwa kwenye kumbukumbu, tunapiga mipira ya chini ambayo iliwachanganya sana na iliwatoa mchezoni. Hatimaye tukaenda kupata goli kwa nyota kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, Stephane Aziz Ki, Messi wa Afrika.